Ya, ndugu zangu wapendwa, ninawasalimu tena katika jina la Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Hili likiwa ni somo la tano kuhusu Injili ya Bwana Yesu ama habari njema ya ufalme wa Mungu. Alafu tulikuwa tukiongelea kuhusu neema, jinsi tulivyookolewa kwa neema, na hapa ndipo ninataka niendeleshe nikisoma katika huyu waraka wa Mtume Paulo kwa Tito sura yake ya 3 kuanzia mstari wa 3 hadi mstari wa 7. Hapa ndipo penye somo letu kwa siku ya leo. Nasema hivi: maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa, huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na husuda, tukichukiza na kuchukiana. Mstari wa 4 nasema, lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa neema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu, ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu, ili tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele katika kama lilivyo tumaini letu. Ya, tulikuwa tukiongelea habari za neema katika somo letu la 4, lakini sasa tukiwa katika somo la 5 ni kama linaendelea tu lile lile somo la 4 ambapo tunaongea kuhusu neema, neema hii ambayo imetufanya sisi tuokolewe. Sasa tukikumbuka tulivyokuwa, kama Mtume Paulo anavyoanza kuongea hapa, anasema maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili. Sisi nasi hapo zamani tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa, huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na husuda, tukichukiana na tukichukiza na kuchukiana. Naona hiyo ndiyo hali tuliyokuwa nayo. Sasa inawezekana msikilizaji mpendwa, wewe ambao unanitega sikio kwa wakati huu, inawezekana na wewe unajikuta katika hali hii. Hii ni hali ya watu wote ambao hawajakutana na huyu Bwana wetu Yesu Kristo. Watu wote ambao hawajapokea neema ya Mungu wanakuwa katika hali hii hii ambayo tunasoma mahali hapa. Tulikuwa hatuna akili. Unajua hakuna mwenye dhambi. Kumcha Mungu, sijui wanasema ndio maarifa. Kumcha Mungu ndio maarifa. Ndio akili. Akili yenyewe tumesoma katika waraka wa kwanza wa Yohana, tafadhali waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura yake ya kwanza na mstari wa 30. Tumesoma hapo kwamba huyu Mungu ndiye ametufanya tuwe ndani ya Kristo Yesu, ambaye amegeuka kwetu kuwa ni akili ya Mungu. Akili ya Mungu ni Yesu Kristo. Sasa asiyekuwa na Yesu Kristo huyu hana akili. Hii ni kweli kabisa. Tulifikiria kwamba tuna akili, tulijidai kuwa tuna akili kwa maana tumesoma, sijui tumekuwa na experience nyingi, kwa muda mrefu tumefanya kazi, tumeona mambo mengi, tumetenda mambo mengi, alafu tukajizania kwamba tuna akili. Kumbe hatuna akili. Akili halisi ama akili ya kweli ni Bwana Yesu. Asiyekuwa na Bwana Yesu hana akili. Alafu neema ya Mungu ilikuja kutuletea akili hii, akili ya kweli, akili ya kimungu. Basi mtu asiyekuwa na akili humtambua kwa kutenda maasi. Huyu mtu asiyekuwa na akili unamtambua kwa kutenda maasi. Unajua hata mfano kidogo tu ya kiulimwengu inaweza ikatusaidia kuelewa mambo haya. Unajua mtu anaweza kuwa ni dokta, profesa, katika ana elimu kubwa sana, anajua mambo mengi, Lakini unakuta yeye ni mtumwa wa dhambi. Nikisoma kwenye hicho kikaratasi cha tumbaku, hiyo tumbaku wanavuta, unakuta inaandikwa tumbako huua. Tumbako huua. Sasa unakutana mtu ambaye ametengeneza hiyo sigara ama hiyo tumbako ni mtu ambaye ana ujuzi sana katika mambo ya, ana elimu ya kidunia sana. Huyu ni dokta, amesoma sana, ni profesa, anajua vizuri ndani ya hii sigara kuna hasara, kuna kifo. Lakini ingawa anajua hivyo, hawezi akaacha kuivuta hiyo sigara. Utamkuta yeye mwenyewe ni mtumwa wa hiyo sigara, lakini anajua wazi ya kwamba sigara hii inaua. Unakutana ni daktari, anatibu watu, lakini ni mtumwa wa sigara. Lakini anajua vizuri kwamba hii sigara huharibu mafafa, anajua hii ni sumu, inaharibu mwili. Lakini mwenyewe hawezi kuiacha. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mtumwa wa dhambi. Lakini anajidai kuwa na akili, kumbe hamna. Hana akili kwa sababu akili ni Yesu Kristo. Asiyekuwa na Yesu Kristo hana akili. Hii ndiyo Mtume Paulo anaongelea hapa. Anasema maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa. Unajua mtu anaweza kusema mambo unafikiri anasema ukweli, kumbe anasema uongo. Kwa sababu gani? Unajua ukweli ni neno la Mungu tu. Kingine kinyume ya hayo ni uongo. Unajua uongo wakati mwingine huwa unajifananisha na kweli. Ukweli, yani uongo unaonekana kama ni akili. Wengine wanasema oh, basi ukikosa akili na Mungu atakuacha, alafu ujisaidie, alafu Mungu apate kukusaidia. Kama hukujisaidia na Mungu hatakusaidia. Sasa ni akili gani hiyo? Ukisikia mtu anaongea mambo kama hayo utafikiri anasema kweli, lakini huo ni uongo mtupu. Mungu hawezi kukusaidia wakati wewe mwenyewe unajisaidia. Mungu anasaidia wasiojiweza, wale ambao wanakubali udhaifu wao, hao ndio Mungu anawasaidia. Lakini huyu anayejiweza basi ajisaidie. Lakini sasa ni nani? Ni nani? Mbona hata kuacha tabia fulani imekushinda? Utajisaidia na nini? Uwezo kutoka wapi? Hakuna uwezo ndani ya mwanadamu. Hakuna mwanadamu awezaye kujisaidia kutoka katika hali alionayo ama aliyo ndani yake. Eti maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa, huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na husuda, tukichukiza na kuchukiana. Unaona, hii ni hali yetu sisi sote. Sisi sote tuliozaliwa kutokana na Adamu, wana wa Adamu wote, hii ni hali yao. Pardon, samahani. Wakati walikuwa hawajampokea Bwana Yesu, hawa walikuwa na hali hii wote. Sisi sote zamani tulikuwa ni watu wasiokuwa na akili, tulikuwa waasi, tulikuwa tumedanganywa. Unajua kuna watu ambao kwa kweli kitabia unaweza kuwaona ni watu kweli ambao hawana lawama kabisa. Hata mtaani mnakoishi unakutana mtu yeye si mlevi sana, yeye hajawahi kupiga kelele, hajawahi kupigana vita, hajawahi kumtusi mtu. Yaani ni mtu ambaye ni mwema, mtu mzuri basi, tuseme hivi. Utamwona mtu mzuri kweli, ana tabia nzuri, anaishi na watu vizuri, anawasaidia watu sana, ni mtu mkarimu, mtu mpole, mtu mwenye ukimwona utafikira na hekima, Lakini Biblia ikimtizama inasema eti huyu hana akili. Kwa sababu tu hana Bwana Yesu. Kwa maana hii ndiyo akili ya Mungu. Bwana Yesu ndiye akili yetu. Zamani na sisi tulifikiri kwamba tuna akili, kumbe hamna, hatukuwa na akili. Lakini tulipompokea Bwana Yesu hapa sasa tumejisikia kutosheka na yale mambo ya kujisikia, kujifikiria nini, tukaweka pembeni, tukajisikia tu tumetosheka, tukawa na raha, tukakuwa watu wenye kufarijika kwa sababu tunajawa na wema. Yesu Kristo ambaye ni chanzo, source, chanzo cha mema yote, anakaa ndani yetu. Alafu tukitembea tunatembelea katika neema yake. Kila tunachokifanya hatukifanyi kwa nafsi zetu sisi, sio sisi wenyewe ndio tunajiwezesha kufanya kitu hicho, bali ni neema yake ndiyo inatusaidia ama inatuwezesha kukifanya. Tukatenda jambo zuri, tunamshukuru yeye, kwa maana sisi wenyewe hatuwezi tukatenda jambo lolote lile ambalo linaweza kukubaliwa ama jambo ambalo linaweza kuleta baraka. Lakini kwa neema yake tunatenda mambo makubwa. Tunapata sifa machoni pa Mungu na machoni pa wanadamu pia. Na sisi wenyewe tunajitahidi kuwa na hiyo sifa nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu, kwa maana tuna akili sasa. Tuna akili ya kimungu. Sisi hatutembelee tena katika yale ambayo tunayaona, tunatizama kwa macho, ama yale ambayo tumeyasikia kwa masikio tu, bali tunaenenda kwa imani, yale ambayo tunajisikia ndani yetu. Tukisukumwa na Roho wa Mungu tunatembea katika kweli. Unajikuta tu umefanya mambo mazuri bila kujua, bila kukusudia. Si kwamba wewe ndio umejipanga ufanye hivi na hivi, lakini hiyo neema ya Mungu inakusaidia kufanya kile ambacho unakifanya. Mtume Paulo akasema kwa waraka wa kwanza sura yake, waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura yake ya 15 mstari wa 10, anasema mimi niko, acha nisome nisikie. Sikiza jinsi anavyosema Mtume Paulo kwa waraka wake wa kwanza kwa Wakorintho sura yake ya 15 alafu mstari wa 10 inasema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake ilikuwa kwangu, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Eti lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Unajua neema ya Mungu ikiwa juu yako, wewe haujifanyi, haujiinue, hautamani kuwa kupita kiasi cha jinsi ulivyo. Wewe unatosheka. Mtume Paulo anasema kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote. Unajua neema ya Mungu ikiwa juu yako, kwa kweli una juhudi, una juhudi ya matendo mema, una juhudi ya kufanya kazi ambayo unaitwa kufanya, na unakaa ulivyo, unatenda ulivyo, yaani haujifanye, hautajifananisha na mtu yeyote, bali utaishi vile vile ulivyo, kwa sababu neema ya Mungu inatutosheleza. Ni kama mtu anarizika, mtu anarizika kwa neema ya Mungu, mtu anarizika, alafu anajisikia raha, anajisikia kufarijika, anajisikia iko, anatosheka kweli. Hii ni neema, na neema hiyo imetufanya tufanye kazi ya Mungu vizuri. Alafu tunatumika hata kuzidi wengine. Alafu anasema wala sio mimi, bali ni neema ya Mungu yenye iko pamoja na mimi. Unajua mpendwa, ukitumika sana hautajipiga kifua na kusema mimi anatumika sana ni sijui, hautajiinua, kwa sababu unajua wazi ya kwamba sio wewe, Ni neema ya Mungu iliyo juu yako, kwa maana wakati ule ulikuwa haujaokoka haukufanya hiyo kazi, lakini sasa umeifanya kwa sababu umeokoka, na wokovu wako umekuja ni kwa neema tu, si kwa matendo yako mazuri. Haukulipa malipo fulani, bali ni neema ya Mungu tu imekufanya uwe jinsi ulivyo. Halafu wapendwa, mtu ukitaka kujua mtu ambaye ana neema ya Mungu, mtu ambaye ana neema ya Mungu ni yule mtu ambaye anajitahidi sana kuishi maisha yaliyo safi machoni pa Mungu na machoni pa wanadamu pia. Huyu ni mtu ambaye anatafuta, anajitaabisha akitafuta kile ambacho kinaweza kikampendeza Mungu ama kinaweza pendeza wanadamu, kama alivyosema Mtume Paulo kwa Matendo ya Mitume sura yake ya 24 mstari wa 16, anasema, nami ninajizoweza katika neno hili, niwe na dhamiri isiyo na hatia mbele za Mungu na mbele za watu siku zote. Nasikia mtu ambaye ana neema ya Mungu ni mtu ambaye anajizoweza kuwa na dhamiri isiyokuwa na hatia. Mtu ambaye hashirikiane na mambo maovu, hashirikiane na mambo mabaya. Kwa maana neema ya Mungu inatufundisha kujitenga na ubaya, kukataa mabaya, kukataa maovu. Neema ya Mungu ndiyo kazi yake. Alafu kikuta mtu anajitapa, anajidai kuwa na neema. Au sisi ni watu wa neema, tumeokoka kwa neema. Unajua sisi hatufundishi sheria, tunafundisha neema. Lakini sasa maisha yake yakiwa katika maovu, huyu simkubali. Hajui neema, anahitaja tu kwa mdomo, lakini haijui. Neema ya Mungu inatufanya sisi tuwe safi. Neema ya Mungu ikiwa juu yetu, basi dhamiri zetu pia ni safi, zinatulia. Ndiyo maana mtu ambaye ameonja neema ya Mungu akasikia uzuri ulio katika neema ya Bwana, huyu hujizoweza katika kutenda mema, akiwa na dhamiri ambayo haimhukumu kitu, dhamiri isiyokuwa na hatia mbele za Mungu, wala si mbele za Mungu tu, lakini mbele ya wanadamu pia. Unajua sisi inatubidi tuonyeshe picha ya Mungu hapa ulimwenguni, tukiwa katika mwili huu, tukiwa duniani humu, ulimwengu wa giza, tuuangazie kwa nuru iliyomo ndani yetu. Unajua ndani ya Yesu mlikuwemo nuru, na hiyo nuru ndiyo ilikuwa uzima wa watu. Sasa huyu Bwana Yesu akiwa ndani yetu, yaani ni nuru iliyo ndani yetu, na hii nuru ikituangazia, alivyosema Mtume Paulo, na nuru hii ikaangaza kutoka gizani. Nuru hii imechomoka, imejitokeza, bali ilikuwa ikitoka gizani. Unajua mioyo yetu imeharibika, mioyo yetu ni midanganyifu sana. Alivyosema Bwana Yesu, vibaya vilivyo katika mioyo yetu. Ukisoma Injili ya Marko sura yake ya 7 mstari wa 20, utasikia anavyosema Yesu, mabaya yanayopatikana katika moyo wa mwanadamu. Katika hii Injili ya Marko sura yake ya 7 mstari wa 20, Bwana Yesu mwenyewe anaongea hapa, anasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Hii ni kweli kabisa kwamba moyo wa mwanadamu, kama alivyosema Yeremia, ni mdanganyifu sana kuliko vitu vyote. Huyu moyo unaweza ukajizania kuwa ni mzuri, lakini unabeba mambo, unaficha mambo ndani yake. Haya yote mabaya ambayo tunayasikia hapa, mawazo mabaya, uasherati, Wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya mambo yote yanapatikana katika moyo wa mwanadamu. Kama Bwana Yesu amesema hivi, maana yake ni kweli. Hakuna mtu mzuri. Biblia inasema hakuna atendaye mema. Mungu alichunguza akiwa mbinguni, aone ni nani ambaye anamtafuta, aone mtu mwenye haki duniani, akamkosa, hakupata hata mmoja. Kwa kweli wote wameharibika, sote tumeharibika katika huyu Adamu wa kwanza. Lakini habari njema inasema nini? Habari njema inasema kwamba Mungu ametufanya tuwe hai kupitia kifo ama kupitia mauti ya Bwana wetu Yesu Kristo. Huyo huyo moyo ambayo unaficha mambo hayo yote mabaya tunayasikia hapo, ndio moyo huyo huyo ambao tunautumia tukimwamini huyu Bwana Yesu. Kwa moyo mtu haamini, alafu akahesabiwa haki. Hiyo ndio haki yetu. Huo ndio uponyaji. Moyo wetu unagonjwa, una magonjwa ya kufisha, hakuna awezaye kuyafahamu ila Mungu mwenyewe ambaye anachunguza mioyo. Huyu ndiye anajua moyo wa mwanadamu unahitaji nini, na kwa wakati wake Mungu anauponya moyo wa mwanadamu. Alafu zamani zote na sisi tulikuwa kama hao, tulikuwa tukitembelea katika njia zile, lakini neema ya Bwana ilipotufikia, basi tukapokea hiyo neema, na neema hiyo ikatubadili. Tukaanza kujisikia kufurahia mambo ya Mungu ambayo hatukuwa tunafurahia hapo awali. Tukaanza kujisikia kumpenda Mungu, tunafurahia neno la Mungu. Alafu tunakuwa watu ambao hata sisi wenyewe tunajishangaa, kwa maana tumegeuka viumbe vipya, ya kale yamepita, sasa yote yamekuwa mapya. Naona sasa kama alivyosema Mtume Paulo kwa waraka wake wa pili sura yake ya 4 mstari wa 6 hadi mstari wa 7, anasema kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itangaa toka gizani ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu. Unasikia mpendwa, sisi sote ambao mioyo yetu ilijaa mambo maovu, mambo mabaya, mioyo yetu ambayo ilijaa mawazo mabaya, ikajaa uasherati, ikajaa uwivi, ikajaa uuaji, ikajaa uzinzi, ikajaa tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Hii mioyo yetu ambayo ilikuwa inajawa na haya yote, unasikia kwamba ilikuwa ni giza mtupu. Lakini Bwana asifiwe, kwa sababu Mungu mwenyewe alisema nuru itangaa toka gizani. Ni Mungu alisema tulipokuwa tungali bado katika giza, tulipokuwa tungali wabaya, watu wabaya kweli, mioyo yetu ilipokuwa ingali bado inajawa na haya maovu yote ambayo tumetajiwa hapa, Mungu alisema. Mungu alisema nini? Mungu alisema nuru itangaa kutoka gizani. Nuru itangaa kutoka gizani. Katika ile mioyo yetu yenye kujawa na giza, hapo pametokea nuru. Hii nuru imekujaje? Imetokea wapi? Imetokana na neno la Kristo ambalo tulisikia alafu tukaliamini. Unajua neno la Kristo linasikika kwanza kwenye masikio yetu haya ya kimwili, linaingia kwenye akili zetu, halafu sisi wenyewe tunaamua ikiwa tunalipokea au la, halafu tukiliamini linashuka moja kwa moja katika mioyo yetu. Ile mioyo ambayo ilijawa na giza ikipokea neno la Mungu, halafu hapo nuru inang'aa, nuru inatokea. Watu wa Mungu wanaburudika, wanafurahi, wanajisikia raha, halafu wanapiga kelele, wanapiga kilio cha furaha, wanamshangilia Bwana, wanasema kweli Bwana ametenda makuu.
Kwa maana mwenyewe haelewi inakuwaje, mimi nilikuwa hivi, nilikuwa najaa tamaa, mimi nilikuwa mwizi, mimi nilikuwa mzinzi, mimi nilikuwa muuaji. Sasa inakuwaje? Hali gani inakuwaje hata nijisikie hali hii? Unajisikia yani maisha yanabadilika, unasikia badala ya chuki unaujawa na upendo. Basi fitina hamna, unakuwa mtu mwema, unakuwa wa kurehemu, kusamehe watu, kuwatendea mema. Yani ni neema ya Mungu inakufikia. Halafu Mungu ndiye alisema nuru itangaa kutoka gizani, halafu na hii itangaa mioyoni mwetu. Halafu akasema kwa kuwa Mungu alisema nuru itangaa toka gizani, ndiye aliyeng'aa. Huyo ambaye amesema hivyo, eti kwa kuwa Mungu alisema nuru itangaa toka gizani, ndiye aling'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Huyu Mungu aliyesema hivi na ndiye aling'aa mioyoni mwetu. Namna gani? Aling'aa mioyoni mwetu kwa sababu neno lake ni Mungu mwenyewe. Tulipopokea neno la Mungu liling'aa ndani ya mioyo yetu, halafu tukaona elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Nakwambia mtu ambaye amepokea huyu Bwana Yesu alafu akazaliwa mara ya pili, yeye huwa tu anamshangaa Mungu, anasema Mungu, kwa nini kanitendea mambo makubwa kama haya? Mimi ni mtu gani hata ukanijalia neema kubwa kama hii? Yani haujui useme nini. Yani unaona uzuri wa Mungu, unaona mema ya Mungu yanapita kiasi. Eti lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu. Unajua, ukishasikia yale matendo ya Mungu katika maisha yako, neema ya Mungu iliyo juu yako haitakufanya wewe ujiinue, kwa sababu unajua wewe ni udongo tu. Wewe ni mtu, wewe bado ni mwanadamu. Kwa akili zako haungeweza kujifalia kitu, na kwa uwezo wako haungeweza kujibadili, lakini sasa neema ya Mungu imekufikia. Naona hii ndiyo Mtume Paulo anasema haya tunayapata katika hazina hii ya vyombo vya udongo, yaani huyu mwili, ili kwamba azama kuu ya uweza iwe ya Mungu. Hii itakufanya, ukijua haya, itakufanya wewe umtukuze Mungu tu kwa matendo yake, kwa kazi anayokufanyia wewe. Kwa maana katika giza ulilokuwa ndani, Mungu amejitokeza, halafu akaangaza nuru yake. Nuru iling'aa kutoka gizani. Katika moyo wako huyo huyo Mungu ameliweka neno lake ili kwamba likuangazie. Unajua neno la Mungu ni taa ya mguu wetu na ni mwanga katika njia zetu. Halafu ili neno lilipoingia moyoni mwako likakuangazia, leo maisha yako yanatoka wazi, yanaonekana vizuri mbele za watu, hata mbele za Mungu. Wewe mwenyewe una dhamiri safi mbele za Mungu na mbele za watu. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya neema tu. Ni neema ya Mungu inakufanya uwe hivi, ndugu yangu. Kesho au kesho yake ukijisikia mabadiliko ndani yako, ukijisikia kuweza kile ambacho kilikuwa kinakushinda, usijipige kifua na kusema mimi ni mtu wa maajabu. Wewe sio mtu wa maajabu, wewe mtu mbovu sana, lakini umejaliwa neema. Basi acha neema ya Mungu iendelea kuwa juu yetu, wapendwa. Basi tunarudi kwa andiko lile ambalo ni somo letu la leo, Tito sura yake ya 3 mstari wa 3 na hadi mstari wa 7. Nasema, maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa, huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na husuda, tukichukiza na kuchukiana. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa.
Si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa mara ya pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu, ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu, ili tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama lilivyo tumaini letu. Jamani, kabla sijafikia mwisho wa somo letu hili la leo, ambalo ni somo la tano kwenye somo kubwa ambalo tuko tunajifunza, yaani neno la Mungu, injili ya kweli ama habari njema ya ufalme wa Mungu. Tukiwa kwenye kipindi hiki cha neema, basi ninataka tumalizie tukijadiliana kidogo kuhusu mstari huu wa 7. Mstari wa 7 inasema, ili tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama lilivyo tumaini letu. Wapendwa, unajua neema ya Mungu hii haikuja alafu ikawa kama kutushawishi tu, bali ilikuja ili ituwezeshe na kutufanya warithi wa ufalme wa Mungu. Neema hii aliyeipokea moja kwa moja, yeye anafanywa murithi wa ufalme wa Mungu. Sisi ni wana wa Mungu. Kwa neema tumezaliwa na Mungu. Kwa neema tumepewa haki bure. Ni neema tu. Tumeokolewa kwa neema, na tulipookoka basi tuliingizwa katika jamii la Mungu. Tumefanywa wana wa Mungu. Na kama tumefanywa wana wa Mungu, basi sisi ni warithi wa ufalme wa Mungu. Hakuna shaka tena, hakuna hofu tena. Sisi tunajua wazi wakati Bwana Yesu Kristo anakuja, akija mawinguni, hafu na sauti kubwa ya malaika, tunaposikia hiyo parapanda tukiwa bado hai au tumekufa, sherti tutaisikia hiyo parapanda, halafu tutapaa. Walio hai watabadilishwa, waliokufa watafufuliwa, halafu tutapaa, tutapanda juu mawinguni kumlaki Bwana wetu hewani. Halafu tutakaa pamoja na Bwana siku zote. Hapo tutakuwa tumeachana na shida na taabu za ulimwengu huu. Haya ni matumaini ya mtu ambaye yuko katika neema ya Mungu. Ukisikia kwamba una hofu, ukisikia kwamba una mashaka, kwamba wewe hauendi mbinguni, jua wewe haujui neema ya Mungu, wala haijakufikia, haujaipokea. Neema ya Mungu ipo, lakini si kwamba wote wameipokea. Wako wengine ambao wanajaa kiburi na madharau, wana akili mbovu, wanajizania kuwa wana akili, kumbe hawana akili, kwa sababu akili kamili, akili ya kweli ni Bwana Yesu. Asiyekuwa na Bwana Yesu maishani mwake, huyu hana akili. Asi anaweza akafanya hata mambo ambayo ni kama ya kimungu. Unajua kuna wengi wahubiri ambao hawajaokoka bado, lakini wanahubiri Injili. Watu ambao hawajui neema ya Mungu ni nini, haijawafikia. Hii nuru ya wokovu haijawaangazia, lakini bado wanahubiri. Kwa nini wanahubiri? Kwa nini wanafanya kazi ya Mungu? Labda wametumia akili zao ili wajitafutie faida katika mambo haya ama katika njia hii. Kwa maana alivyosema Mtume Paulo, kwa kweli wengine wanafikiri ya kwamba kumcha Mungu ni njia ya kujipatia faida. Lakini kwa kweli faida iliyo katika njia hii ya wokovu ama njia hii ya neema ni faida iliyo kubwa sana kuliko hii ambayo watu wa ulimwengu wanafikiria. Unaweza jipangia mipango, unajifanya sijui nini, unajifanya askofu na nini, kumbe wewe haujui hata neema ya Mungu. Na unajua mtu ambaye hana neema ya Mungu tamtambua kwa kiburi chake. Ni mtu wa kujisifu, mtu wa kujiamini sana. Yaani ni mtu wa ajabu ajabu. Wengine wanajifanya manabii, wanatabiri mambo, alafu yao mambo yanakuja kuaibisha wao wenyewe. Namjua mtumishi wa Mungu mmoja kweli, ambaye nilikuwa nikimpenda sana hapo zamani, lakini sasa amejifanya mtu wa ajabu ajabu, jifanya askofu mkubwa, halafu nabii, nabii wa ajabu ajabu, mkorofi huyo, atabiri mambo, hii korona haitafanya mwezi, itaishana na mwezi huu wa tatu, kama inavyoanza mwezi huu na mwezi huu utamalizika. Kama haikuwa hivi basi mjue mimi ni mwongo. Sijui leo sijamsikia kitabiri tena, na sijui yuko wapi leo, lakini najua mwisho wake ni mbaya tu. Kama hakutubu huyu kweli ana hasara kubwa. Anajifanya sasa, anajifanya nabii wa ajabu. Kwa nini anajifanya hivi? Ni kwa sababu hajui neema ya Mungu. Huyu hajui neema ya Mungu kabisa, na naweza kuishuhudia wazi. Mtu ambaye anajua neema ya Mungu ama amepokea neema ya Mungu ni mtu ambaye hawezi akasema neno asilolitenda Bwana katika maisha yake. Sio mtu wa kujisifu, mtu wa kujitamanisha, mtu wa kujifanya wa ajabu. Ni mtu ambaye ananyenyekea kama Mtume Paulo. Anajua sasa, ingawa nina utajiri mkubwa, yaani maneno ya Mungu yanajaa ndani yangu, hata uzima wa Mungu uko ndani yangu, lakini bado mimi ni chombo kidhaifu, chombo cha udongo. Unamwachia Mungu nafasi ya heshima, wewe unatoka, unaondoka. Mtumishi wa Mungu hali yake kweli haimpase kujiinua, hapashe kuinuka na kumfanya Mungu sijue awe kama ndiye sasa mtumishi wake. Sisi ndio watumishi wa Mungu, tunafanya kile ambacho Bwana anatuambia kufanya, lakini ikifika wakati wewe ndio unaanza kumwambia Mungu afanye hiki na kile, basi wewe unamfanya huyu Mungu awe mtumishi wako, atembelee katika tamaa zako, katika matakwa yako, kile unachohitaji basi unamwambia Mungu leta. Ni kama mtumishi wako tu, mtumishi wako wa nyumbani anambia ale, nataka unisongee ugali sasa hivi, piga chai niletee wewe. Yaani Mungu anageuka chombo. Jamani, naleta paka naoga. Hatumuogope Mungu. Lakini kinachokifanya tusimuogope Mungu ni kwa sababu hatujapokea neema ya Mungu. Lakini neema ya Mungu tayari imeonekana, tayari neema ya Mungu imekuja, nayo inakuja kutufundisha kuacha mambo ya mambo ya maovu, kutoka katika maovu. Neema ya Mungu inakuja kwa wanadamu wote. Halafu hii neema ambayo imefunuliwa inakuja kutufunza mambo, inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi. Hii ni neema inakuja kutufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Hii ndiyo neema ya Mungu. Jamani, tusipoteze neema ya Mungu bure, tusipokee neema ya Mungu bure, tusiipoteze neema ya Mungu. Tukiona basi tumeona kitu kikubwa, tumeona kitu cha thamani kuliko vitu vyote. Najua Bwana Yesu alikuwa akihubiri kwa mifano, anasema habari ya mtu mmoja ambaye ameona dhahabu katika shamba, halafu furaha ya hiyo dhahabu ikamfanya aende auzishe mambo yake yote, akauza kila kitu alichokuwa nacho, akaja akanunua shamba lile. Kwa nini amenunua shamba? Shamba ndogo tu, halafu akalinunua kwa bei ya vitu vyake vyote. Kwa nini? Ni kwa sababu ameona dhahabu. Ameona dhahabu, alijua thamani ya dhahabu. Na sisi jamani, tukijua neema, kwa kweli tutatafuta neema ya Mungu, na tukipata neema ya Mungu tutarizika, tutatosheka. Hii neema yenyewe itatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, itatufundisha kuishi kwa kiasi na haki, utauwa katika ulimwengu huu, tukiwa bado katika mwili huu. Watu watatafuta sababu kwetu, hawataipata. Hakuna sababu ya kulaumiwa kwa watumishi wa Mungu. Hakuna haja ya kusemwa vibaya kwa watumishi wa Mungu. Ni afadhali watunenee uongo, ni afadhali watudharau kwa sababu sisi ni Wakristo. Ni afadhali watutungie mambo, lakini tusiwape sababu ya kututaja vibaya. Hii ni neema wapendwa. Neema ya Mungu itatufanya sisi tuwe watu ambao wana sifa njema miongoni mwa watu. Hata Mungu mwenyewe atatufurahia, alafu atatugeuza kama kinywa chake, kama alivyosema kwa kinywa cha mtumishi wake Yeremia. Basi nimeongea mengi, acha niishie hapo kwa leo. Tutaendelea kesho katika somo letu la 6. Baba wa mbinguni awabariki, na ukiwa na swali yoyote ile basi uliza, ita ama niandikie kwenye WhatsApp nambari alama ya kujumulisha 250 7 88 53 72 13. Ni Ngarambe Albert nikiwa mchungaji wa kanisa la Kristo hapa Kigali.